Wake wa mawaziri na wake wa mabalozi, tunakutana kila Ijumaa kwake. Halafu hayo ndio yalikuwa matayarisho yaliyotangulia. Sasa ningependa kusema kwamba hayo yawe ni mojawapo yatakayotangulia katika iwe picha kamili. Alafu pia walipokuwa nakuja kutukabidhi nini kwamba sasa tunakabidhiwa uhuru wetu, yeye alitufanya kama watoto wake, kama ni kazi yake. Hata upande nani huu, msije mkanitia aibu, mnakwenda mnapangwa. Sasa hawa ni wake wa, ni sisi watarajiwa tunaotaka kwenda kule Ikulu pamoja na wake mawaziri. Walikuwa wanasisitiza kwenye kura na jinsi tutakavyotumia vile vyombo, mawazo waliokuwa nayo. Huwezi nini, kama kulikuwa na wimbo mmoja walipokwenda kule vita kuu ya pili ya India, anasema sijamuona mwana maskini anakula kwa kijiko kama Mwingereza. Kwa hiyo lazima watufundishe. Hiyo ilikuwa imewakaa kichwani hao waliokuwa natuongoza. Hata japo umesoma na nini na nini, bado nadhani hata wewe umeikuta kule, kwa maana nasikiliza vipindi vyako mara nyingi sana. Kumbe naye Mwafrika anaweza kuwa hivi, muulize huyu. Lakini wanaitumia kama diplomatic language, lakini ni masimango. Kwa hiyo lazima tunaambiwa hivi vijiko vya nini huku pengine ni wanaeleza, lakini hivi hapa ni vya matunda, sijui vya supu, sijui vya matunda, sikumbuke. Basi ilikuwa hivi. Na wengine tulipokuwa hatujui kucheza dansi, tukakuja kufundisha kucheza dansi. Sasa hivi, hiyo ndio ilikuwa hali halisi, na ningependa iwe yani na Watanzania na wao wasikie, watucheke, wajue tulikotoka. Anasema msije mkanitia aibu. Yani na yeye alifanya kama ni kitu chake. Sasa ile ya kuingia sasa official tuliingia saa 6 za usiku, tulipotoka kule, tulipoteremsha bendera moja kwa moja, baada sijui tulikosea njia, tukaenda Ikulu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaenda Ikulu moja kwa moja.